Tunaendelea na somo la vijana kama nilivyosema, mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Na leo nazungumzia kusoma, kutafakari na kulitenda neno la Mungu. Kusoma, kutafakari na kulitenda neno la Mungu. Kusoma, kutafakari na kisha kulitenda neno la Mungu. Kabla sijasoma utaandika Joshua 1:8, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Na kama nilivyokuambia mahali hapa katika madhabahu hii ambayo Mungu ameinua mwenyewe mahali hapa, hatuna muda wa kuwadanganya watu ili tu wajikusanye wawe mahali pa kutafuta kusaidiwa au kuzikwa wakizeeka au wakipata shida. Hapana, kanisa tangu Yesu alipokufa msalabani lilitengenezwa kwa sababu ya kuandaa watu na wauingie ufalme wa Mungu. Haleluya. Wamjue Mungu binafsi, wawe naye katika maisha yao. Hatuna jambo zaidi ya hilo. Kwa hivyo hatubahatishi, hatuchanganyi maneno, tunafundisha kile Mungu anataka. Hata kama hakitapendeza watu, ndivyo itakavyokuwa. Kama kitawapendeza na waamini ni sawa pia, mradi tumependeza Mungu aliyetuita. Amen. Sasa nataka nizungumze maneno machache kabla sijazungumzia kipengee cha 6 cha mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Nikasema kuna kusoma neno, kutafakari na kulitenda. Kwanza, shetani anafanya kazi sana katika nyakati hizi za mwisho, na kazi kubwa anayoifanya sasa ni kuhakikisha amejaza vijana mambo mengi ambayo yatawafanya wawe mbali na Mungu. Hiyo number 1. Yaani unakuta wengi wao wamejaa vitu ambavyo ukijaribu kuingiza habari ya Mungu, habari ya wokovu, habari ya Yesu, anakuangalia, maana ni kama adui ametengeneza mazingira ya kuwalisha vijana vitu vingi. Mioyo yao inajaa vitu ambavyo ukijaribu kuingiza neno ni kama unapata kazi. Na hata hivyo wengi hawana nafasi hiyo kabisa ya neno la Mungu, hawana, kwa sababu mioyo yao ilishajazwa kitu kingine. Na hatuogopi kusema na kufundisha ukweli, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa tumeenda kinyume na Mungu wetu. Na namba 2, tutawakosesha wengi ufalme. Kwa hivyo lazima tuwaambie ni wapi kumeharibika. Kwa hivyo shetani amefanya kazi, roho ya giza imetenda kazi kubwa kuhakikisha vijana wanajazwa vitu vingi ambavyo hata ukijaribu kuingiza neno unapata shida, kwa sababu kuna vitu ameviingiza. Haleluya. Na kuna vitu vingi ambavyo ameviingiza kwenye mioyo, kwenye fahamu, kwenye masikio yao, kwenye mawazo na maisha yao kwa jumla. Ameingiza vitu vingi sana. Na mojawapo ya vitu ambavyo adui ameingiza ni kwa jumla, ameingiza kitu kinaitwa dunia, the world. Na dunia ina tafasiri nyingi. Dunia ina Aina ya maisha, maisha ambayo ni ya anasa, hiyo inaitwa dunia. Maisha ambayo hayana nafasi ya Mungu inaitwa maisha ya anasa. Na pia ameenda mbali, ameingiza masuala yanaitwa ya muziki, world music. Ameingiza muziki wa dunia. Hapana shida na mtu kusikiliza muziki wa Injili, nyimbo za Injili au nyimbo za sifa na kuabudu, hapana shida. Lakini adui ameingiza kitu kinaitwa muziki wa dunia, world music, katika mawazo, katika mioyo ya vijana walio wengi. Alafu pia ameingiza kitu kinaitwa michezo. Naposema michezo ni pamoja na mizaha mingi na mambo mengi ambayo hayana faida, ikiwemo na hadithi nyingi, story wanasema, vitu vingi ambavyo ukivifuatilia huenda usipate faida. Ndivyo amejaza kwenye mioyo ya vijana wengi. Ameingiza movie. Nilifundisha hapo awali nikasema sio kila movie ni mbaya. Kuna movie za elimu zinazofundisha utalii, wanyama, kilimo, zipo nyingi sana. Watu wakiwa na magonjwa wanakuwaje? Kuna vitu vingi havina shida vitu hivyo, lakini kuna section, kuna sehemu ya movie nyingi ambazo hasa zinachangia kuingiza maneno na mambo machafu ndani ya maisha ya vijana. Ndicho adui ametumia kufuta Mungu katika maisha ya vijana. Wanakuwa hawana nafasi kabisa, na ukifuatilia utakuta anavijua vile vitu sana, ameshika kwenye fingerprints, kwenye vidole, yani ni kama amekariri, amekram, ndio viko kwenye maisha yake. Sasa ujaribu kumwambia the Bible says, anakuangalia. Sasa unasema the Bible tena. Yaani ukijaribu kumwambia Yesu anaokoa, anasema Yesu tena nini hapa? Yaani ukijaribu kumwambia habari ya Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni nini? Yaani anashangaa. Na si kwamba shida ni kwamba yeye ana shida kubwa, ni kwamba tu kuna vitu vilifanya replacement, viliingia na hana uwezo wa kuvitoa kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo vitu ndio vimejaa katika maisha ya vijana. Ameingiza urafiki wa dunia ambao tulisema mambo ya girlfriends, boyfriends, sijui wapenzi, sijui nani. Ameingiza takataka za namna hiyo. Kwa hivyo wengi hawana muda wa kuwaza kuna Mungu aliyeniumba, nifanye nini nimpendeze, niende nimwabudu, nimtumikie, nisome neno, nisikie nyimbo, nifahamu anataka niishi namna gani. Hawana muda huo kabisa. Ni kwa sababu adui amechukua nafasi kubwa kwenye mioyo yao. Taken over, wanasema take over, yaani amechukua nafasi kwisha. Kwa hiyo ukijaribu kuingiza mambo ya Mungu, hata kanisani wanaweza kuja wanakuangalia, unahubiri, anafikiria simu yake, anafikiria sijui nini, anafikiria wapenzi, anafikiria sijui muziki, anafikiria sijui anasa, yaani yuko kwenye mambo yake tu. Yaani yuko kwenye dunia. Afikiria habari ya Mungu tena unamwambia habari ya Yesu sijui nini na mambo kama hayo. Ni kwa sababu adui alisha overtake, amechukua nafasi, ameingiza vitu kwenye maisha yao na mioyo yao na fahamu zao. Na hana muda wa kuanza kufikiria unamwambia habari ya Mungu. Shida sio yeye, ni kile kilichoingia. Kwa sababu kiujazacho moyo ndio kinamtoka mtu. Ukishajaa movie inakutoka. Ukishajaa mambo fulani ndio yataonekana kwenye maisha yako. Kama unapenda mambo ya anasa, anasa itaonekana. Kama unapenda uasherati ndio umekujaa, uasherati utaonekana tu. Kwa hivyo Ndio kitu ambacho shetani amefanya kwenye kizazi hiki cha mwisho. Yesu alisema kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi, kitapenda ishara, hakitampenda Mungu, kitapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, kitachukia mambo ya kweli, mambo ya haki. Ndio kizazi ulicho nacho, ndio Gen Z hiyo. Generation ambayo inakuja na majina hata wajua wametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo ni kuwapotosha wasije kuijua kweli. Lengo ni kuwawekea kitu ambacho kitawafanya wawe busy, wawe wana majukumu ambayo hata hayana msingi, ili wasije kukumbuka kuna Mungu. Hata ikiwezekana wazeeke bila kujua kuna Mungu. Na nilikwambia hata kuingia kanisani hata wazuia, wanaingia kwenye ibada, makanisa ni mengi wanaingia, lakini namna ya kushika Mungu shida inaanzia hapo, kwa sababu alisha fix, ameingiza vitu kwenye mioyo. Tukiwa kule shuleni, ikiwa unaandika, kama umeandika kitu ili uandike kingine hapo mpaka ureplace, utoe kilichopo ufute, ndio uandike kingine, sio ndio maana yake? Hata maisha ya mtu hawezi kuingiza kitu kingine isipokuwa anatoa kilichopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adui ameenda mbali na nakwambia kwa sasa kuna technology, kuna utandawazi, kuna mitandao, kuna internet. Sasa ndio amemaliza kazi. Nenda TikTok, nenda Facebook, nenda sijui wapi, utaona vituko vya watu. Utaona vijana walioenda mbali hawawazi tena kugeuka. Ni kwa sababu amefanikiwa kuingiza vitu vingi kwenye maisha yao. Ombi langu ni kwamba anayesikia kwa mbali na karibu, utaamua vizuri kwamba kuna mambo kwenye ujana ukiyafanya, badala ya kuwa salama unaharibika. Ndio maana nilisema mambo ya kufanya kwenye siku za nini? Za ujana. Nasema ni kusoma neno, kutafakari na kulitenda. Kikalia tu kuzunguka, naenda kutafuta marafiki, sio naenda sio wapi, sio, utapotea. Na nianze kwa kusema, ili usome neno la Mungu lazima utenge muda wa kusoma neno. Kama mtu anavyoenda shule, si anaenda asubuhi anarudi jioni. Kwa hivyo na neno la Mungu linahitaji nini? Muda. Ni mambo ya kufanya kwa maisha ya ujana, kusoma neno. Huwezi kusoma neno bila kutenga muda. Andaa muda. Naenda kusoma neno, naenda kusikiliza mahubiri, naenda kusikiliza mafundisho, naenda pale kanisani nasikia kuna mafundisho ya vijana. Bila kutenga muda hautalijua neno. Hata ukiwa peke yako, tengeneza dakika 10, 30, nusu saa, soma neno la Mungu. Itakupa nafasi ya kusikia nini anataka Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Utasikia nini Mungu anataka, maana huenda haujui. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unajua tu ni kutembea kutafuta marafiki, lakini kuna kitu utasikia kwenye neno la Mungu, Mungu anataka. Aha. Kwa kuwa unasoma neno. Nakumbuka hapa kusoma neno inatakiwa wewe mwenyewe uwe na bidii, uamue, uwe na bidii na uandae muda. Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma Biblia masaa mawili kwa kila siku, 2 hours a day. Na nilipomaliza form 4, Mungu akaniambia soma Biblia yote, sio mstari mmoja. So nikaanza kusoma Genesis, ile Old King James Version ya Kiingereza kigumu sana, mpaka mwisho. Nikasoma Good News Bible nikamaliza. Baada ya hapo nikasoma Biblia ya Kiswahili nikamaliza. Nikachukua Amplified Bible, ndio hiyo. Unauliza unafanya nini? Nasoma neno la Mungu. Na nikwambie, nilipoondoka nikaenda hata chuo, sikupata shida college kwamba eti ukienda chuo wanasema watu dunia hii. Usi unapata mambo mageni, mambo mageni wapi? Ujinga huko mawe tatu, ujinga huko chuo. Hawezi kusema kuna tofauti ya mawe tatu na chuo. Hakuna kitu.
Huwezi kusema kuna tofauti ya hapa na Nairobi. Mambo yanafanyika hapa, yanafanyika Nairobi. Hakuna tofauti, dunia imeshakaa hivyo. Sasa nilisoma neno kiwango cha kwamba nilipoenda chuo huwezi kunichanganya, si unaongeaje, si unavaaje, si unataka, si mnaelekea wapi. Yaani huwezi kabisa. Nakwambia neno linasema ndio nimesimamia hapo. Ukitaka nyorosha njia, sitaki kusikia bali. Ni kwa sababu neno lilikuwa limekaa kiwango cha kwamba hunipeleki popote pasipo kuniambia neno limesema. Yaani kama hujasoma maandiko huendi na mimi popote. Ufanye lolote. Kwa sababu nilikuwa nimesoma maandiko na nimeyashika, hata sasa nimeyashika. Huwezi kunigeuza, unanigeuzaje? Haiwezekani. Kwa hivyo neno la Mungu ni la msingi. Tafuta muda, soma neno. Hata wanafunzi wanasoma Biblia. Chukua muda. Kuna kusoma kwa sababu ya CRE, masomo sawa, lakini kuna kusoma kwa sababu ya Mungu, kuelewa Mungu anataka nini. Ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo unatenga muda. Nilikuwa nasoma kila siku. Nikikosa kusoma Biblia jioni kama saa 10 mpaka saa 12, nilikuwa nasoma Biblia usiku. Wakati wa kukuwa na sola hata nyumbani nilikuwa natumia koroboi. Nawasha koroboi, naangalia macho yanakaza mpaka masaa mawili nasoma Biblia. Mungu akanipa kuandika vitabu kuanzia pale. Na ndio kusema nini? Ni lazima utenge muda wa kusoma neno la Mungu. Usalama wako uko hapo. Nitakaposoma maandiko ya Yoshua aliyotajwa ninasema nini? Lazima utenge muda kama unataka kufanya vizuri kwenye ujana wako, kama wanavyotenga muda watu wengine kufanya mambo yanayowaharibu. Wewe tenga muda kufanya mambo ya kukupa faida. Basi mojawapo ni kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa neno utapata shida. Na ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, ni mwalimu mzuri kweli. Aliniambia nimemaliza form 4 Kibayo Boys High School. Niliporudi tu hapa nyumbani nikiwa hapa Mawe Tatu, Mungu akaniambia soma Biblia yote, all the Bible. Anza Genesis fika Revelation. Na nikaanza kusoma. Nilipata faida, na nikwambie ukweli haitaisha faida hiyo, mpaka leo ipo na milele itakuwepo. Hii faida ninayo mpaka siku nitakuwa nimefika nyumbani kwetu, sio hapa Mawe Tatu, katika uzima wa milele. Ile siku nimekaa na Bwana na kumwangalia na kumwambia Bwana, ulifanya vyema kuniokoa, nitakuwa nakumbuka faida ya neno. Nilisoma na naendelea kusoma. Na ukumbuke siku za ujana zina mambo fulani. Unaweza kuwa na muda kwenye ujana, ukishaingia kwenye maisha unaweza kukosa kusoma Biblia. Nikwambie, kuna watu hawawezi kusoma Biblia tena. Maisha yamewaingilia, yamewakamata, yamewafix kwenye kona. Akiamka school fees, akiamka chakula, akiamka kibarua, akiamka kazi, akiamka biashara, hana muda tena wa kusoma Biblia. Akimaliza huko amechoka na bado anaamka tena. Watu hawana Biblia ya kusoma, hata muda hawana. Maisha yameshawasonga kama miba. So ukiwa kijana you have time. Soma hii utakumbuka ukifika kule mbele. Utaanza kukumbuka I read the Bible. Mungu atakukumbusha ulisoma, ulisoma, ulisoma. Sasa kama hukusoma na ifike mbele usisome, sijui itakuwaje. Can you imagine? Hapa usomi na mbele ya safari usisome. Mambo yatakuwa magumu. Na ndio maana vijana wengi wanapata shida ya kurekebisha msingi ulioharibika. Maana anafika mbele 35 years, 40 years, anajaribu kutengeneza program mpya, inakataa. Mungu asipoingilia kati, haona program ya Mungu. Kwa sababu unajaribu kuingiza, unaona mambo yanaenda isivyo, na unajua niliambiwa habari ya Mungu nikawa nasema hakuna haja ya wokovu, hakuna haja ya mambo ya kufuatafuata Yesu ni nini. Sasa baadaye unagundua uko empty, hakuna kitu kwenye moyo wako, ufahamu, na mambo yanaenda isivyo. Unaanza nije kwa Mungu, program inaanza kuwa ngumu kwa sababu muda umeenda sana. Makosa ya muda. Kwa hivyo tenga muda sasa hivi, hata kama unasoma unahakikisha kwamba unapata neno. Hata kama ni kijana ameajiriwa, lazima amalize kazi atafute Biblia iko wapi, kwa sababu kuna muda utafika hautaweza kuisoma.
Akae asome,
Amen. Number 2, nilisema meditate. Ukisoma kuna kitu kinaitwa kutafakari. What is meditation? Meditation katika lugha ya Kiingereza ni fixing your mind.
on the word of God. Fixing your mind. Fixing firmly your mind on the word of God. Kiswahili ni kwamba kutilia mkazo wa kimawazo juu ya neno la Mungu. Kutafakari kuna maanisha kutilia mkazo wa kimawazo juu ya neno la Mungu. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza wanasema meditation is fixing strongly, firmly your mind on the word of God. Na nataka nikufundishe kitu hapa uelewe. Unayesikiliza hata kwa njia ya mtandao utapata kuelewa jambo hapa. Tunapokuwa tunazungumzia kutafakari, ni sayansi nzuri sana ya kiroho ambayo hata wasiomjua Mungu huitumia kufanya mambo yao. Unajua kutafakari kuna maana gani? Unatilia mkazo wa kimawazo juu ya neno la Mungu. Umesoma, imeandikwa, walio wa Kristo wamesulubisha mwili na tamaa zake zote na mawazo mabaya. Walio wa Kristo. Ukishasoma unatilia mkazo wa mawazo kwamba nimesoma, lakini Mungu una maana gani unaposema hivi? Inaitwa kutafakari. Na unarudia kufikiria kuhusu neno hilo hata siku inaweza kuisha. Wengine masaa 72, wengine wiki nzima. Na kadiri unavyoendelea kutafakari ile neno, ndivyo ile nguvu ya neno inaingia, na ndivyo unazidi kuwa kama lile neno, na unaanza kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kutafakari neno. Yes. Nilikuwa siku moja nilipanda gari kutoka Mwanza, taifa la Tanzania, naelekea Dar es Salaam. Nikataka kuzungumzia nguvu ya kutafakari. Ni ukisafiri ni kuanzia saa 12 asubuhi, alafu unafika kule mwendo wa saa 6 usiku bila kushuka. Kwa hivyo nikaanza safari, alafu nikachukua nyimbo za kuabudu, nikaingiza earphone kwenye masikio, nikaweka nyimbo, alafu nikawa naomba na tafakari neno la Mungu mpaka Dar es Salaam, muda wote bila kuzungumza. Sikuongea na mtu yeyote, nilikuwa tu busy na kusikia neno la Mungu linasemaje na nyimbo, na nikaenda mpaka nilipofika Dar es Salaam kwenye stand ile. Unaposhuka kwenye gari kunakuwa na wale wanaitwa conductors, wale wanapiga debe, kuna wanaitwa wapiga debe. Kwa hivyo wanakuja wanataka wachukue vitu vyako, wakusikilize, unaenda wapi, umeshuka unaelekea wapi. Kwa sababu ya namna nilivyokuwa nimekaa kwenye uwepo wa Mungu, nilishuka. Walipokuwa wanajaribu kuja wanaondoka wenyewe, walikuwa hawanikaribia kwa sababu kuna vitu wanavifanya na waliponiona wanaogopa kuja. Nikawa nazungumza, nikafikiria kwa nini imekuwa hivi. Nikakumbushwa kwamba umetafakari sana habari ya Mungu safari ya masaa zaidi ya 10. Na kwa sababu ya namna ulivyokuja, kuna namna ulivyo sasa, haiwezekani watu kuja tu ulipoanza kuongea. Nikakumbuka kumbe kutafakari kuna nguvu kiasi hicho. Na ndio maana mtu akiwaza sana kufa, hatimaye huwa anakufa. Kwa nini? Ile nguvu ya kuwaza na kuyaweka kwenye mawazo inazalisha nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Na unasikia tu nguvu ya kufa inakuja, nguvu ya kufa mpaka mtu anakufa. Lakini mtu pia akiwaza kufa na kuishi na kutafakari kuishi, akiendelea hivyo hivyo, atasikia nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, mwili unakuwa, roho inakuwa, alafu mwisho anasikia mimi nimepona, hata kama nasikia uchungu mimi niko sawa, kwa sababu moyo wake umetafakari kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akitafakari kushinda huwa anashinda. Yaani ukikaa tu mahali utafakari kushinda, hata kama ulikuwa unakufa unashinda. Ni kwa sababu kutafakari kumepewa mstari wa kwanza katika kufanya mtu awe imara katika utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa ndani anakuwa na nguvu sana anapokuwa anatafakari. Sijasoma maandiko, subiri tu nitayasoma muda sio mrefu. Nikajifunza, nikichukua mfano simu alafu nikawa nasikia wimbo fulani tangu asubuhi nimeiweka tu on na huwa inarudia. Nikifika jioni naweza nikauzima na nikasikia unaendelea.
Na nasikia nguvu ya huo wimbo hata kama nimezima simu. Kwa nini? Imekuwa ni sehemu yangu na imeendelea mpaka imekuwa nguvu ndani yangu. Kwa hivyo ukisoma neno na kulitafakari, kuliwazia kwamba kumbe umesema una mawazo mazuri kutuhusu. Wewe ni Mungu mwenye uzima, unawapa watu uzima. Atakayekula mkate huu hatapata njaa. Ukitafakari kila siku, mwisho unakuwa hiyo kitu. Kama ulivyokuwa unatafakari utakuwa hivyo. Na ndio maana watu kushinda ni wenyewe wanaweza kushinda, na kushindwa pia wanashindwa wenyewe, kwa sababu tumepewa nguvu ya kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sana, inaitwa sayansi ya kutafakari neno, itakupeleka mbali. Hata kama unaenda mahali kuna vita vinaenda kufanyika, unaweza tu kuanza kusema wewe ni Bwana wa vita, unaitwa Jehova El Gibor Milohama, wewe ni mfalme, Mungu mkuu, na ukaongea hivyo tu bila tu mpaka jioni. Haleluya. Na unapofika jioni unashangaa, unaenda maeneo ya vita, unasikia watu wametoroka vita, wamekataa kupigana. Ni kwa sababu kuna nguvu walikuwa nazo zimekuta, kuna nguvu nyingine inakuja ya neno la Mungu. Ukitafakari neno utakuwa na nguvu za rohoni. Amen. Ukitafakari neno utakuwa na nguvu za rohoni. Niliwahi kufuatilia wanamuziki wa giza ambao hawatumiki kwa Mungu, wanachokifanya kabla hawajaja stage na wanavuta watu wengi sana. Nilifuatilia watu wanaitwa Rastafarians, hao wanacheza reggae. Wale watu wanakuwa wamekram zile nyimbo wanazoziimba na wanaziimba kwa kurudia bila kulala na kuamka. Yaani wanakuwa wanarudia kwa muda mrefu sana. Alafu wakati wanafanya vile, kwa sababu hiyo kitu ina asili ya miungu ya Madagascar, miungu ya Madagascar hiyo ina asili ya miungu fulani inayofanya wawe jinsi walivyo. Wanapoendelea kutafakari zile nyimbo na kuzirudia, ile nguvu huwa inakuja juu yao na inakaa ndani yao. Kwa hiyo wakitokea tu mahali waanze kucheza, watu wote wataruka ruka. Hata asiyetaka atakuwa juu. Maana alikuwa anakula marijuana usiku na anatafakari zile nyimbo. Anarudia, anarudia, anarudia. Akija tu kwenye uwanja, akianza tu kuruka, watu wote mnaruka, hata ambao hamtaki. Na watu wa Mungu wako vile vile, akikaa kwenye neno, akaomba, akatafakari neno, akatafakari neno, akija kuhubiri, nguvu za Mungu zitaonekana. Ni kwa sababu gani? Katika kutafakari kuna kitu kinaitwa ujazo wa nguvu katika kutafakari. Kwa hivyo mtu akitafakari neno la Mungu anajazwa nguvu za Mungu kweli kweli. Kwa hiyo mtu anaweza kujazwa nguvu za Mungu bila kuombewa na watu. Akasoma tu neno, akatafakari, akaamini, akaendelea, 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 mawazo yake neno, kuzungumza kwake neno, akilala neno, akiamka neno, anasoma mistari, akienda shule, akienda wapi, ana kazini, mwishowe unasikia anaongea neno na anakuwa na nguvu ya neno. Inaitwa kutafakari. Tafakari, meditation. Hiyo ni namba 2 katika ile point ya 6. Alafu ya mwisho, do God's word. Litende neno la Mungu. Mambo ya ujana hayo. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ya ujana, litende neno la Mungu. Unajua si vizuri kusikia tu neno la Mungu linahubiriwa. Si vizuri kuangalia tu Biblia yako na kusoma na kupita. Fika mahali ambapo ukitaka kupata msaada mzuri zaidi, soma neno na uamue nitaishi kile Mungu anasema. Inaitwa kutenda neno. Amen. Amua tu nitaacha kuongea vibaya na uanze kuishi maana imeandikwa. Amen. Amua tu mimi nimefika mahali sina haja na urafiki wa dunia, ni kwa sababu nimesoma Biblia imesema msipende dunia. Biblia imesema msipende dunia. Kwa hivyo kama imesema msipende, basi kuanzia leo sitaipenda dunia. Na mambo ya dunia uyaache upande ule, uende upande mwingine. Sasa hii ndio namna ya kusema nalitenda neno. I am doing the word. Fungua kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Joshua 1:8. Old Testament. Joshua 1:8. Kutafakari neno Kusoma, kutafakari neno na kulitenda. Joshua 1:8. Haya mambo yakae kwenye moyo wako. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, umefika? Inasema, this book of the law shall not depart out of your mouth. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, but you shall meditate on it day and night. Utatafakari juu ya yale yaliyomo, yaliyoandikwa, sawa, usiku na mchana. That you may observe and do according to all that is written in it. Ili uangalie na kuyatenda yote yaliyoandikwa ndani yake. For then, naona, you shall make your way prosperous. Nawe utafanya njia yako ifanikiwe sana. Yangu inasema hivyo. And then you shall deal wisely. Na utatenda kwa hekima. Unaona? Alafu anasema and have good success. Nawe utakuwa na mafanikio mazuri. Haleluya. Maliza kusoma, funga Biblia yako nikueleze kitu hapa. Na kwa wale wanaosikia kwa njia ya mtandao, kuna mambo hapa ya ajabu sana. Yoshua aliambiwa ndiye atapeleka wana wa Israeli Kanani baada ya Musa. Na akaambiwa ni wewe, sio mtu mwingine. Nilifundisha hapa nafikiri. Ni wewe utapeleka hawa watu mahali nilitaka waende. Yaani kama Mungu anasema kwenye familia yenu wewe ndio nitakutumia. Anasema kwenye ukoo wa Maragoli nitakutumia wewe. Kwenye ukoo wa Kikuyu wewe ndio nitakupeleka. Uwapeleke hawa watu mahali nataka waende. Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka watu waende. Hiyo ndio hivyo ilivyo. Na kuna vitu ambavyo Mungu anataka watu warithi wakiwa kwenye maisha haya hata maisha ya baadaye. Kwa hivyo ana namna ambavyo anaandaa watu waende wawafikishe wanapotakiwa kwenda. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, Mungu hapeleki familia yote, taifa lote la Kenya na watu wote. Anachukua wengine wawapeleke wengine. Amen. Kwa hivyo akitaka kusaidia familia fulani, huwa anasaidia mtu mmoja, anamuinua ili akishainuka yeye atawasaidia ndugu zake. Na huduma iko vile vile, Mungu anainua mtu mmoja, alafu akishainuka atakuja kuwasaidia waliofeli na walioshindwa au wanahitaji kuendelea. Kwa hivyo akamwambia Yoshua, wewe ndio nimekutuma utapeleka hao wana wa Israeli mahali Musa asingewafikisha katika nchi ya Kanani. Zile ahadi ambazo nilimwambia Ibrahim, Isaka na Yakobo baba zao, nimekuambia wewe ndio utawapeleka wafike. Fikiria jukumu zuri kama namna hiyo, baraka ya namna hiyo. Lakini anamwambia ili hii njia nimekuambia uende ufanikiwe, anampa masharti. Soma neno, tafakari na ulitende, utafika. Umeona? Anasema soma neno na utafakari. Kwenye kutafakari hasemi siku moja. Kumbuka kusoma hakusema asome usiku na mchana. Kusoma unasoma unamaliza. Ila kwenye kutafakari anasema usiku na mchana. Kwa hiyo kutafakari kuna mwendo zaidi kuliko kusoma. Maana kutafakari unatia mawazo yako mkazo juu ya neno. Nilisoma, Mungu ulikuwa unamaanisha nini? Kuna wakati nilisoma Biblia ya King James Version, ilikuwa Galatians chapter 5 verse 19. Kuna neno moja lilikuwa limeandikwa lasciviousness. Sasa mimi sikuenda kwenye dictionary, nikamuuliza Mungu, nimesoma hivi lakini nataka kujua wewe unasema ina maana gani? Huwezi kuamini, Mungu alinipa tu ndoto moja na akaniambia ndio maana ulisoma ukashindwa, maana yake nini? Kwa hiyo unaweza kusoma neno ukitilia mkazo, Mungu atatokea kukwambia. Akamwambia Yoshua, ni wewe nimekuita, nimekutoa katika familia yenu, uwalete hao watu wote wa Israeli kwenye nchi niliyowapia baba zao. Lakini ukitaka kwenda Yoshua ufike, soma neno langu, tafakari usiku na mchana, na ukimaliza tenda. Anasema ndipo njia yako itakapofanikiwa. Na ndio niliwaambia kufanikiwa kwa vijana sio kuwa na pesa, sio kuwa na mali, sio kuwa na shamba, sio kuwa na elimu.
Cha kwanza ni kuwa na neno la Mungu. Haya ndio mafanikio. Na ndio maana watu wapo na pesa lakini mateso yapo pale pale. Watu wamepata wapenzi, mambo ni yale yale. Watu wamejaribu kufanya anasa zote, disco, casino, wakaenda kwenye uasherati, ukahaba, usagaji, mambo yote yamefanyika. Lakini unakuta bado wanalia. Kwa sababu mafanikio sio vitu hivyo. Watu wana nyumba nzuri, wana maisha, wengine wanapata kazi kwenye makampuni mazuri, lakini ukikutana nao machozi, mioyo yao inauma. Kwa nini? Mafanikio sio vitu. Mafanikio ni kuijua njia ya Mungu. Hayo ndio yanaitwa mafanikio, kwa sababu ukifanikiwa utapata mafanikio mazuri. Narudia, usione unachelewa kwenye maisha haya vijana. Mafanikio sio kuwa na pesa wala mali. Mafanikio ni kulijua neno la Mungu na kuishi na kulitenda, yanaitwa mafanikio. Na watu wote waliopata mafanikio kwa namna hii, utajiri wao unadumu na unaenda vizazi hadi vizazi, na wanafurahia walionayo. Naenda kumaliza. Ni vizuri kuelewa, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ya ujana, ulijua neno, soma, tafakari usiku na mchana. Imeandikwa day and night. Kusoma sio usiku na mchana, but kwenye kutafakari, yani kuweka mawazo yako hapo, yabaki hapo kwenye neno, ni usiku na ukilala, ukiamka, ukitembea, neno linasemaje? Mtu akikwambia hivi, the Bible says, inaitwa, anasema kutafakari, alafu anasema kisha utende. Na nilisema ukitafakari kitu huwa kinakuja na nguvu na inakaa kwako, unaweza ukakitenda. Ukifikiria kwenda mbinguni kwamba sitaenda jehanamu, that is it. Kwa sababu kila unachokiwaza na ukitafakari ni neno la Mungu, nguvu za Mungu zitakuja zikae kwako na utaona uwezekano wa kuingia bila kumiss. Yes, I always tell people I'll not go to hell. Wanaanza kuniuliza, wewe unajihesabia haki, unasema umeokoka sana. Nimwambia sije kwa nimeokoka sana, siendi, that's all. Kwa sababu ninasikia moyo wangu na Roho Mtakatifu anasema wewe ni wa huko, kwa sababu nimekaa naye na neno nimekaa nalo, nimejifunza na ndilo maisha yangu. Kwa hivyo sina wasiwasi na kule niendako, maana neno limeniambia you are going. Ukiniambia habari ya kushindwa nitakwambia no, ni wewe unaamua kushindwa, because the devil huwa anaangalia mahali umewaza kushindwa wewe, ndio anakuja kutumia mawazo yako. Yeye hana uwezo wa kushinda. In fact anasubiri uwaze vibaya. In fact anasubiri uamue vibaya, ndio anakuja kusaidia kuamua. Akishaona tu umeamua, anakushika, twende. Sio umeamua, let's go. Lakini usipoamua anakuwa anakaa mbali, akizunguka zunguka akisema tufanyeje? Lakini akiona umeenda ukikaza neno neno, Mungu Mungu, Yesu Yesu, Roho Mtakatifu neno, uzima wa milele, ufalme wa Mungu, akiona umekazia hapo, anakaa pembeni, Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Lakini ukianza kuwaza kwenda kinyume na hapo, shetani anakuja kusaidia katika yale ambayo unayawaza. Nataka kumaliza kusema hivi, vijana watakaoshinda, that is the truth. Naishi kwa ushuhuda huo, ni wale watakaosoma neno, sio watakaokuwa waimbaji. Kuna waimbaji wengi lakini wameshindwa na maisha haya. Kuna wahubiri pia wanahubiri lakini the life has defeated them. Ni kwa sababu walikosa kitu kinaitwa neno. Kuwa mtumishi wa Mungu sio jina. Kuwa mtumishi wa Mungu ni neno la Mungu. Uwe neno, sio jina. Mimi naitwa pastor, naitwa prophet, hiyo sio shida. Haya majina yapo tangu zamani. Kinachotakiwa ni namna gani unaishi neno la Mungu ili upate kufanikiwa katika njia hiyo. Kwa hivyo nataka kumaliza kwa kusema vijana, Mungu awasaidie. Na nasema mimi hiyo njia nimeipita na nitaipita ya kusoma neno. Meditate wakati ambapo sina kazi, just sit down and read. And then wakati unasoma, Mungu akupe neema ya kufikiria unaposoma. As you read, you think. Kama darasani tu. Unapokuwa unasoma topic ya mfano kama ni biology, mtu anasoma plants au botany. Mnaanza kusoma hiyo. So wakati unaanza kusoma, unaanza what is botany? Unaeleza alafu unafikiria. This is what it means. Na ndio neno la Mungu lilivyo. Unapoanza kulisoma, unafikiria linamaanisha nini. Unatafakari pamoja, alafu baadaye unafunga, Unaendelea kutembea barabarani ukiuliza, na kweli Mungu nilisema, ulisoma na ulisema, nilisoma na ulisema hivi, ulikuwa na maana gani? Ina maana nikifanya hivi ndio nitaenda. Unasikia nguvu inakuja kwa sababu inaitwa meditation. Na kitu ambacho kimefanya watu wengi hata wanaofanya kwa nguvu za giza wanatumia sheria ya kutafakari. Nasikia anaweza kushika jina la mtu, jina la akaanza kuongea kufe. Akiongea 72 hours mtu anakufa. That's what they do. Hao watu wanafanya tu mambo ya ujinga namna hiyo. Lakini wakati watu wa Mungu hata hawana muda wa kutafakari neno, wako tu kwenye mambo yao. Wale wa gizani wanatumia hiyo sayansi. Anashika jina la mtu, anafanya chora kitu fulani, alafu anaanza kuongea. Na anaongea tu muda mrefu, ukifika mwisho unasikia mtu hayupo. Kwa wanafanya hivyo tu. Sasa watu wa Mungu, Mungu aliwapa ushindi zamani juu ya mambo hayo. Akamwambia nyinyi mkitaka kushinda upande huu, someni neno. Na mtafakari usiku na fikiria day and night, unatafakari neno. Unashindwaje? Hakuna muda wa kufikiria uchafu. Hakuna muda wa kufikiria sijui nini nitafuta sijui nini. Hakuna muda wa kufikiria sijui twende tufanyeje. Hakuna muda wa kukaa tunazungumza watu. You have no time. Sasa unawaza ushindi na unakuwa mshindi. That is it. Amen. Tena ndio maana watu wengi wao wanamsingizia shetani amewapiga, amewazidi, amewafanyaje. Sio kweli. Uhalisi tumepewa ushindi. Naenda kumaliza kusema, tengeneza muda wako wa kusoma neno kama kijana. Kama haujui kusoma, kwa wale ambao hawajui kusoma, nenda kwa watumishi wa Mungu wa kweli, sio kila mtumishi. Fungulia redio uko uliko, au watu wana mitandao, wahubiri ni wengi mno. Fungua mtandao, anza kusikiliza. Kuna wengine wahudhurie ibada, go to church service. Ukifika kwenye ibada utasikia mafundisho, na mafundisho unapoyasikiliza tamani kuyaishi, na unapoondoka nenda ufikirie kilichokuwa kinafundishwa, inaitwa kutafakari. Alafu tamani kuishi kile kilichofundishwa, utashinda. Mimi binafsi nimeona Mungu katika mambo haya. Kusoma neno kumenifanya kuwa imara, kutafakari na kujitahidi sana na kumwambia Mungu, nipe neema kulitenda neno lako na kuliishi. Nimeona faida ambazo you can't count, huwezi kuhesabu. Mojawapo ni kuwa na nguvu za kushinda dunia. Dunia haichezi na watu. If you want to overcome the world, point ya kwanza ni kwenye neno. Kwa sababu dunia inamaliza watu usiku na mchana, it is finishing them, na inawaandalia makaburi. Lakini ukitaka kushinda vitu hivyo, the word of God. Yesu akasema, jipeni moyo, nimeshaushinda ulimwengu. Aliushindaje? Alikuwa amejaa neno. Shetani alipokuja kumjaribu alimwambia nini? Imeandikwa. You don't defeat me by these things you are saying. Imeandikwa, it's written. Shetani akamjaribu mara tatu akasema, huyu hawezekani, akaondoka. Na Yesu akawa mshindi hata leo. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.